Karibu sana msikilizaji kwenye sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa ya msimu wa tatu, simulizi watatu wa mwisho. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 9 ni pale ambapo tulikuwa tunamwaga zetu mtaalamu Dulango baada ya kurudishwa katika kitengo maalum cha jeshi alichokuwa amepelekwa huko. Sawa. Mkuu wake alikuwa amemwambia kwamba tukusamee, tukupe maisha mengine, akasema hapana. Hamwezi kumsamee mtu kama mimi, sitaki kabisa kuishi. Jamaa aligoma kusamehewa msikilizaji, wala kupewa nafasi nyingine ya kuishi, akidai kwamba kashafanya mauaji na vitu vya kutisha sana, stahili kuendelea kuishi. Mwishoni mkuu akawa amesema kwamba huyo mtu aliyekuwa amekuweka chini na kukalisha inabidi tumtafute kwa kweli tukutane naye. Akamwambia kwamba neno TXO ni alama ya mchezo wa pool table hapa nchini. Uwezo nilionao mimi yeye anao mara tatu. Nimepigana naye akiwa mgonjwa na kanishinda. Asante sana Captain Dulango, mpaka wakati mwingine tena. Luteni Kanali Gwaipiana Mwankese alisimama na kufuta machozi yake. Captain Dulango alipiga saluti kwa kamanda huyo kisha kana kusubiri wakati wake. Luteni Kanali Gwaipiana Mwankese alikuwa ametoka ndani ya chumba hicho na walioingia ni watoa adhabu wa kikosi hicho. Walimfunga mnyororo Captain Dulango kisha akamvua nguo zake zote. Mmoja alimshika mkono wa kulia, mwingine mkono wa kushoto. Walimuongoza nje mpaka kwenye mlango wa chumba cha adhabu. Hapo alipigwa picha zake za mwisho akiwa hai, na baada ya hapo aliingia katika chumba hicho kilichokuwa kina pipa kubwa lililokuwa limechimbiwa chini, likiwa na tindikali ya kutosha mtu kuzama. Alifungwa kamba mikono miwili kwa pamoja kisha akaning'inizwa juu ya pipa hilo. Kamba ikashushwa taratibu kabisa. Alianza kuteketea miguu, magoti, kiunoni na mwisho wa siku mwili wote ukapotelea kwenye tindikali. Mwili wa Captain Boniface Tegeze Dulango haukubaki hata mfupa. Video ya kifo hicho ilitunzwa na itatumika kwa miaka na miaka ndani ya kambi hiyo kuwaonesha askari kwamba iwapo wataasi basi hiyo ndio ilikuwa zawadi yao. Boni Tegeze Dulango, muuaji hatari kutoka kwenye kundi la Wanti, huo ulikuwa ndio mwisho wake. Kilichoendelea msikilizaji, ungana nami katika sehemu hii hapa ya mwisho kabisa ya msimu wa tatu, sehemu ya 10, simulizi watatu wa mwisho iliyotungwa na mtaalamu George Daktani SR, mtaalamu wa hizi kazi anayepatikana kwa nambari yake 0672 455 091. Director ni kutoka Simulizi Mix, ndio ambaye nimekuwa nawe tangu mwanzo mpaka hapa tunapofikia mwisho kwenda kuhitimisha simulizi yetu. Nichukue nafasi hii kushukuru sana msikilizaji wangu na nikuombe radhi sana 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 kwa kuchelewa ukimaliza simulizi yetu hii hapa ya watatu wa mwisho. Najua tumewavunja moyo sana wasikilizaji wetu, lakini niwaambie jambo moja tu, hatujafanya kwa makusudi, ndio maana mnaona simulizi nyingine zinakuwa ziko kasi sana kuliko hii hapa. Na kitu pia kimetokea katika simulizi ya Gobore la Urithi pia, lakini tulikuwa na tatizo ile kwenye simulizi ya Asali Haitoi Kidole. Tumekuwa na changamoto kubwa sana katika simulizi tatu. Tuwaombe radhi wasikilizaji wetu na tuwatie moyo tu. Tutajitahidi kuhakikisha kwamba makosa hayajirudii tena, japo yametokea mara nyingi sana, lakini tutajitahidi kwa hilo. Tuombe radhi na tuwatie moyo tu na tuambie kwamba mambo mengi mazuri na makubwa yanakuja. Upande wa pili hapa tuko na simulizi inayokwenda kwa jina la Beshemeji. Ni simulizi moja tamu sana. Hakikisha kwamba huikosi msikilizaji wangu wa nguvu. Lakini pia upande wa Felix Mwenda tuna simulizi inayokwenda kwa jina la Sina Hatia, inaendelea sasa hivi. Hakikisha unapata kuifuatilia. Abe Shemeji ni simulizi moja tamu sana. Ina mapenzi, ina utekaji nyara, ina ugaidi na ujasusi humo ndani, lakini sio sana, lakini mapenzi yamechukua sehemu kubwa. Lakini nikwambie kitu kimoja kwamba utapata kujifunza vitu vingi sana katika hiyo simulizi. Ni simulizi ambayo ipo na sura kama ya Asali Haitoi Kidole, sio action, lakini ni simulizi ambayo inakupa maisha halisia kabisa ya kila siku. Ni series moja kali sana yenye season 3 na tayari season ya kwanza inaendelea ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix, na ndani ya SMX hapo kuna season mpaka ya pili ziko tayari huko. Kwa hiyo hakikisha kama unajipatia simulizi hiyo mpaka mwisho upate kuburudika na kupata elimu mbalimbali kutokea ndani ya simulizi ya Abe Shemeji. Tuende pamoja msikilizaji, tumalizie simulizi ya watatu wa mwisho kupata kujua nini kiliendelea. Nikushukuru kwa kuwa nami tangu mwanzo mpaka hapo tunapoenda kumaliza. Asante kwako wewe mdau wetu wa nguvu sana sana. Na kwa niaba ya Simulizi Mix nasema tena asante. Tuendelee na simulizi yetu. Unaambiwa taasisi zote za usalama ambazo zilikuwa zimewahi kumtafuta Boni Tegeze Dulango kwa makosa ya jinai au mengineyo ambayo alikuwa amewahi kuyatenda wakati akiwa hai zilitumiwa taarifa ya kifo cha mtu huyo ikiambatana na picha yake ambayo alikuwa amesimama mbele ya mlango wa chumba cha kunyongea. Zilikuwa taarifa nzuri sana kwa wakuu wengi wa taasisi isipokuwa tu kwa kamishna jenerali wa jeshi la uhamiaji CGI Camillus Makola. Alizipokea taarifa hizo kwa masikitiko makubwa sana. Haraka aliondoka nyumbani kwake na kwenda kwenye kambi yake. Gao na Delo alikuwa hapo kwenye eneo la zoezi.
Asubuhi hiyo CGI Camillus Makola kuja na taarifa hiyo mbaya na kuwashtua wote humo ndani. Hakuna alitarajia kama Dulango atanyongwa ndani ya masaa 48 tu. Na sifa kuu ya taarifa za kifo cha mtu ambaye ulimfahamu kwa muda mrefu waga inashtua sana kama ulikuwa unajua kama anaumwa. Nguzo moja kubwa ya kundi la wafu 49 ilikuwa imeanguka alfajiri ya siku hiyo, licha ya kila mmoja kufahamu kwamba kitendo cha Boni Tegeze Dulango kurudishwa kikosini kilikuwa kinamaanisha kifo chake, ila bado walishangazwa na taarifa za kifo hicho. Nataka tufanye uchunguzi. Hawa vijana hawapo wenyewe. Kuna taasisi wanafanya nao kazi. CGI Camillus Makola aliongea akiwa anavua koti lake na Edward Lusinya alipokea na kuliweka kando. Haiwezekani juzi wamemkabidhi Dulango, leo asubuhi mtu anauliwa bila hata kumpa muda wa kujieleza. Tena ajabu wamemuua kweli. Yaani heri hata wangetafuta pa kumpeleka, lakini sio kumuua komando muhimu sana kwa taifa letu. Umuhimu wa Dulango kwa taifa letu ulikuwa nini labda? Dero kama ingilia maongezi ya CGI Camillus Makola na kumfanya kukaa kimya kidogo. Dulango ni mwalimu wa mapigano. Anafundisha mitindo mingi sana ya karate. Shotgun, Yoshukai, Budokani na Kempo, yote hiyo anaenda. Hebu fikiria namna ambavyo alikuwa anaongeza ujuzi kwa makomando wenzake ambao sio imara kama yeye. Mtu kama huyu ameshakosea sawa, kumuua sio solution. Huyu unampa kambi mpya, anaenda kutengenezea vijana wanakuwa wanapiga mkono wa maana. Mtu kama Tegeze Dulango utampata wapi sasa hivi? Sasa Dulango aliasi. Hakuwa kambini akifundisha. Hivyo hakuwa na umuhimu kwa taifa letu ili zaidi tu alikuwa anawaumiza wananchi. Duniani hapa mtu yeyote yule ambaye akiwa na nguvu basi ni lazima awaumize watu. Hiyo kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Akoboko alikuwa na hasira sana na Dulango. Kwanza alianza kuonesha dharau sana alipokuwa yuko huko nje. Walibembeleza sana arudi kikosini, lakini alikuwa anawapotezea na kuwakimbia kila walipokuwa wanamfikia. Jambo la pili, Dulango ameua makomando wenzake, amewapa ulemavu wa maisha baadhi ya makomando wenzake. Hivyo kikosi cha Koboko ilikuwa ni ngumu sana kumwacha hai mtu kama huyo. Ila kwa upande wetu si yote yalionekana kutoka mwanzo kabisa. Wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Kwenye kundi letu mawingu yalianza kuonesha kwa muda mrefu kabla mvua kubwa haijaanza kushuka na kusomba kila kitu. Dulango wakati alikuwa anataka kupambana na TXO, alimtafuta Oba na Chivela. Oba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akizisifia sana habari za TXO ambaye watu wengi hawamjui hapo kabla. Mimi Dero na Kuso tulikuwa tumetumwa mapema sana tukampeleleze TXO. Tukarudi mikono mitupu. Tulishia kumshushia kipigo tu alafu tukaachana naye baada ya kumuona ni kama boya tu asiyekuwa na maana. Na Dulango alipata simulizi ya maisha ya TXO toka akiwa mdogo mpaka hapo alipo hivi sasa. Alisimuliwa kila kitu na Oba. Ubishi na kiburi akaviweka seti za mbele kwenye kazi yake. Dulango alifikia hatua ya kuwafukuza vijana wake wote na kubaki peke yake, akiamini kwamba anaweza kupigana naye peke yake na kushinda. Hasa mtu mwenyewe kumbe anazo dawa ambazo akipaka mwilini, wewe kama unataka kumfanyia ubaya unakuwa uwezi kabisa kukumbuka sura yake. Au mnaweza kutoka hapa mkaenda sehemu ile akitokea mle kichwa. Ajabu anafika nyie wote mnasahau kile ambacho mlikuwa mkimwapeleka pale. Mpaka atakapoondoka ndo akili zinawarudia. Na TXO huyo huyo unaweza kumpiga risasi leo, kesho mkikutana anakuwa hana hata kovu. Ni mtu ambaye anapambana ndani na nje ya uwanja wa mapambano. Huyo ni TXO pekee. Kuna Oxybadus. Anadukua kila kilicho kwenye mfumo wa hii nchi. Halafu ni mdunguaji hatari sana, ana shabaha chafu. Na kisasi naye cha kumua mpenzi wangu, lakini mpaka leo sijafanya chochote kile dhidi yake. Halafu kuna huyo Makimila Nikoneti. Tulikuwa tunamuona yuko peke yake, kumbe ana jeshi la watu 6. Ni 6 kwenye idadi ya namba, ila nguvu zao ni kama watu 1000. Anafuga viumbe hao, wana kasi za majini. Mtu anashika mapanga mawili anayazungusha kwa kasi ambayo hairuhusu hata risasi kupenya, na akikufikia na kutawanya. Wana nguvu, wana kasi na wanajiamini kupitiliza. Wakisikia risasi sehemu, wanabeba silaha zao na kimbilia sauti zilikotokea. Kabla hujaonyesha kidole chako na kusema watu wamefanya uzembe kupotea, unatakiwa kujua alipambana na watu waliojipanga zaidi yao. Ila bado tuna nafasi ya kufanya kitu. Mimi tayari nimetafuta mtu wa kumaliza Macmillan Comment na kanithibitisha kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Yaani hapa ninachosubiri leo Christopher Butler akabidhiwe mikononi mwa Macmillan Comment, kisha hao watu wakienda pale Mazilo basi wamuokoe, wamweke naye pia. Sijai Kamila Makola alikuwa ameleta habari nyingine mpya kwa Gao na Dero.
Christopher Butila alikuwa anaenda kukabidhiwa kwa Macmillan Connect asubuhi hiyo. Hapo sasa kila mmoja alikuwa ameanza kuamini watu hao wapo pamoja na vyombo vya usalama ili kuangamiza wao wote. Ukitaka kubakia na nguvu basi tumia muda huu hapo ulionao kuwalinda watu wako wa muhimu. Christopher Butila akapoteza kila kitu kwa sababu alitukimbia sisi na kutuacha kwenye mikono ya watesi wetu. Alijai uhai wake tu, kosa amekufa kwa sababu yake. Naomba usifanye uzembe kwenye hilo, walinde watu wako wa muhimu. Macmillan Connect anapenda sana kufyeka matawi ya pembeni kabla hajalikata shina lenyewe. Amepata sifa nyingi sana mpumbavu, ila usiku wa leo atajua kwa nini mimi naitwa mtu wa gizani. Sijai Camillus Makola kaendelea kujisifia, na yote ni kwa sababu alikuwa ameliamini sana kundi la One Dao. Aliamini vijana wa Macmillan Connect hawatoweza kuzuia moto wa vijana hatari wa kundi la One Dao. Tukirudi upande wa bilionea Robert Dodi, alikuwa ofisini kwake asubuhi hiyo. Alipokea taarifa mbaya kutoka kwenye kampuni zake mbili za kamari. Kulikuwa kuna wateja 37 ambao walikuwa wameshinda kiasi kikubwa cha pesa kinachofikia bilioni 5 na milioni 896. Biashara ngumu ambayo watu wakiamka vizuri kwa siku moja wanaweza kukufanya ukafunga biashara na kufilisika kabisa. Ilimwendea vibaya siku hiyo. Alikuwa anatakiwa kuweka saini ili kiasi cha pesa wateja walipwe haraka sana iwezekanavyo. Akiwa kwenye hali ya tumbo joto hilo, alipata taarifa kwamba watu aliowatuma wakafanya kazi ya kumuinda Macmillan Connect walikuwa wamefeli. Siku ilizidi kuwa ngumu kwa bilionea Robert Dodi. Watu hao wawili ambao aliwaamini sana walikuwa wameleta majibu ambayo hakuyatarajia kabisa. Wanaomba nafasi ya pili. Wanasema kijana wake alifanikiwa kutoka ndani ya gari na kuja kuwazuia. Hivyo walishindwa kumpata Macmillan Connect. Sauti ya upande wa pili wa simu yake ilimpa taarifa ambayo ilimfanya bilionea huyo kukasirika zaidi ya pale mwanzo. Waambie nawapa siku ya leo tu. Kama watashindwa kufanya hiyo kazi basi kila mmoja atafute njia ya kurudi kwao. Wakibaki hapa kitawakuta kitu kibaya sana. Na mimi nitakuwa sihusiki kwenye hicho kitu. Sawa mkuu. Simu ilikatwa na bilioni Robert Dodi alibaki akiwa ameegemea ukuta akiwaza namna gani mambo yameenda vibaya kwenye siku hiyo. Bado alikuwa na nia ya kumuua Macmillan Connect. Kumuona mwandishi wake akiendelea kutembea juu ya ardhi hii ambayo na yeye pia anatembea kulimfanya kuto kujisikia vizuri. Namna ambavyo Macmillan Connect alikuwa anamtimua kwenye ofisi zake bado ilikuwa inajirudia kwenye kichwa chake. Ili akili yake itulie na kujihisi vizuri, alikuwa anapambana sana kutimiza hilo swala. Amue Macmillan Connect. Basi bwana, saa 11 alfajiri kwa majira ya Afrika Mashariki ilikuwa imetimia. Spika Joka alikuwa ashapanga kikosi chake cha SARS chenye askari wakakamavu na silaha nzito. Asubuhi hiyo walikuwa na safari ya kumpeleka Christopher Butila kwenye daraja la Mtong'ombe. Karibu kabisa na eneo la daraja hilo ndipo ambapo palikuwa pamepangwa mpango wa kumkabidhi mahabusu huyo kwa Macmillan Connect. Mambo yote haya yalifanyika kwa siri kubwa sana. Japo hapo ambao alitoa nje siri hizo, lakini ilikuwa kwa upenyo mdogo sana. Spika Joka alikuwa na suti mpya mikononi mwake. Aliingia kwenye chumba cha mahabusu. Christopher Butila alikuwa amelala chini anakoroma taratibu. Ndio alipata usingizi baada ya usiku mmoja uliopita kukesha kama popo. Spika Joka alitupa chini suti hiyo na viatu. Hiyo ilitosha kumshtua usingizini Christopher Butila. Alisogea ukutani haraka huku anajifikicha macho yake. Mbele yake alimuona mtu mrefu amesimama. Alishika kifuani na kushusha pumzi ndefu. Spika Joka kama amechuchumaa na kusogea alipokuwa amekaa Christopher Butila. Umeota ndoto mbaya eh? Spika Joka alimuuliza mtu huyo akiwa anamfungulia chupa ya maji. Christopher Butila akapokea chupa hiyo na kunywa kwa pupa. Alipomaliza alinamisha kichwa chini na kutikisika mtu ambaye alikuwa anasikitikia kitu. Mara yangu ya kwanza kuvaa suti nilivaa nilipokuwa chuo kikuu. Ilikuwa ni mahafali ya wanakasfeta wenzangu, hivyo nikiwa kama katibu wa umoja huo walinunulia suti nzuri sana. Nilipokuwa nimevaa nilijiona nimekuwa kama mtu mpya kabisa kwenye maisha yangu. Nilijiona mtu wa tofauti sana. Inachekesha sana. Ina maana chuo kikuu uliwekwa kiongozi kwenye umoja mkubwa kama huo. Maisha ya mwanadamu hapa duniani na siri kubwa sana mwanangu. Sio hivi sasa tu ambavyo dunia imeharibika. Ni toka zama za vitabu vya Biblia. Mtume Paulo alikuwa na safiri kabisa kuwafuata watu wanaotangaza neno la Mungu. Anawapiga na kuwaumiza, ila mwisho mtu huyo ni mmoja kati ya binadamu ambaye amelisambaza neno la Mungu kuliko wanadamu wengi. Hivyo usishangae mimi kuwahi kuwa kiongozi wa dini alafu nikaja nikafanya ndio yafanya. Ni bora mimi nilikuwa nimejitenga na dini ili nisichafue.
Wapo viongozi wa dini ambao wapo ndani ya nyumba za ibada na wanafanya mabaya kama haya ninayofanya mimi. Siku mambo haya yatakapokuja kuwa hadharani, kila kitu waga kinaonekana kibaya. Sawa, huu ndo mwisho kabisa wa Wanti. Baada ya leo hakutakuwa na kundi la Wanti wala nini. Nimefurahi kuona kichaka hiki cha maovu kimefyekwa na kimechomwa moto kabisa. Haijabaki hata jivu. Najisikia vizuri sana ndani yangu. Huu hauwezi kuwa mwisho wa Wanti. Bado kuna mtu ambaye hamwezi kumpata kivyovyote vile. Muda si mrefu utagundua kwamba hakuna aliyebaki kwenye kundi lenu. Baada alipokuwa makao makuu yenu, tutafungua kituo cha uchunguzi wa kisayansi wa magonjwa mbalimbali. Ila kile mlichokifanya kwa taifa hili hakitosahaulika kamwe aisee. Niamini mimi, mwisho hauwezi kuwa hivi sasa, ni lazima damu imwagike. Kama kweli utakuwa ni mwisho wetu, kuna mtu ambaye atafanya maafa hapa. Na akijua jeshi la polisi mmehusika, mtakufa kama kuku wa mdondo. Azama zako za kutoa vitisho zilishapita. Hivi sasa hivi hauna tena nafasi ya kusema chochote kile ambacho kitatuogopesha sisi. Jiandae, tunakupeleka kwa Maki Unikoneti. Yeye atajua nini cha kufanya. Maelezo ya mwisho ya Spika Joka alimfanya Christopher Butila kukaa kimya. Mikononi mwa Maki Unikoneti ataenda kufanya kitu gani? Mara ya mwisho kwenda Mazilo alirudi peke yake. Vijana wake wote aliwaacha huko, mpaka sasa hivi hajui ni kipi kiliwakuta baada ya kuwakimbia kwenye ule usiku. Hajui kama wote walikufa au kuna waliobaki. Usiku ule alifanikiwa kukimbia, ila leo jeshi la polisi lilikuwa linaenda kumkabidhisha mikononi kabisa mwa Macmillan Conant. Yaani kama mtu anatupa kwenye mto wenye mamba wenye njaa kali, kupona wage inahitajika muujiza pekee. Christopher Butila alivaa suti na viatu safi. Kwa heshima yake hakufungwa pingu, ila aliongozana na askari ambao walikuwa na silaha nzito mikononi mwao. Aliingia kwenye gari na safari ya kwenda daraja la Mtong'ombe ilianza. Alikaa ndani ya gari akiwa na mawazo mengi sana. Atamwambia nini Macmillan Conant kuhusu mauaji ya Mzee Bogozo? Na je, huu ndio mwisho wa kundi la Wanti au maneno ya Christopher Butila tunatakiwa kuyazingatia? Baki na mimi, tuko katika sehemu ya 10 msikilizaji, tuendelee kufuatilia tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi yetu Watatu wa Mwisho msimu wa 3. Acha burudani iendelee. Daraja la Mtong'ombe lilikuwa ni daraja refu ambalo lilikuwa linaunganisha jiji la Dazuri na mji wa Marizuri kupitia upande wa mashariki zaidi. Upande ambao mazao mengi yalikuwa yanaingia ndani ya jiji la Dazuri yalikuwa yanapitia kwenye daraja hilo la Mtong'ombe. Kwa daraja hili kulikuwa kuna ulinzi mkali kwa pande zote mbili, ulinzi ambao ulikuwa umeambatana na ukaguzi mkali wa kila kilichokuwa kinaingia ndani ya jiji la Dazuri. Gari nne za kikosi cha SARS zilikuwa zimefika eneo hilo la ukaguzi majira ya saa 1 kamili asubuhi. Askari alikuwa amevaa sare za jeshi la wananchi wa Tanzigari. Alisogea kwenye gari la katikati. Kioo kilifunguliwa mbele alipokuwa amekaa SP Kajoka na muona askari ambaye alikuwa amevaa kofia ambayo ilikuwa imefunika uso wake kwa asilimia kubwa, alivaa na barakoa ambayo ilifanya sura yake kutoonekanika kabisa isipokuwa uso wake tu pekee. Yupo kwenye gari la mwisho kabisa. Hivi mwambie kiongozi tunaondoka, tunawachia gari hilo. SP Kajoka aliongea kana kufungua mlango na kushuka kwenye gari. Akafungua namba za usajili za gari hilo, akapindua stika zilizokuwa ziko bavuni mwa gari hilo, zikaonekanika kama ni gari la kikosi cha SARS. Baada ya hapo dereva aliyekuwa yupo kwenye gari hiyo akashuka na kuifunga gari hiyo. Aliingia kwenye gari nyingine na kwa pamoja gari hizo tatu ziliondoka eneo hilo na kumwacha Christopher Butila akiwa ametulia ndani ya gari hiyo. Mawazo yalikuwa mengi kwenye kichwa chake, hakuwahi kukutana na Macmillan Conant ana kwa ana na kuzungumza naye kama ambavyo watazungumza leo. Saa 2 kamili ilipotimu alisikia sauti ya mtu akiwa anajikoza, kisha alichomeka funguo kwenye gari akafungua mlango wa nyuma. Macho ya Christopher Butila hayakuamini kumuona Macmillan Conant akiwa amevaa sare za jeshi na anatabasamu. Aliona isiwe kinyonge namna hiyo, alishika sehemu kisha akawa ametupa teke zito kwenye kifua cha Macmillan Conant. Macmillan Conant alikuwa amerudi nyuma kisha akawa amejipukuta kwenye kifua chake. Christopher Butila alivua koti la suti na kulitupa chini. Alivua tai na kuitupa chini kisha akawa amepanga mikono yake. Hamwezi kunikamata kama kuku. Kama mnaweza kunikamata basi mnikamate kwa nguvu. Christopher Butila alikuwa ameongea kwa akiwa anatazama pembeni kuona kama kuna mwingine anakuja. Tunza nguvu zako, safari yako kwenda Golikota ndo inaanza. Unataka kuchoka mapema na hata kusaidia kubeba msalaba wako. Acha maneno. Christopher Butila alikuwa anakuja kwa kasi na kuanza kutupa ngumi na mapigo ya nguvu kwa Macmillan Conant. Mikono ilipanguliwa kwa kasi kisha lipigwa kibao kata kimoja hatari kwenye usawa wa sikio lake.
Aliwasikia nzi wa kutosha kwenye sikio lake. Akapeleka ngumi kwa kasi kwenye usawa wa kidevu cha Macmillan Conant. Macmillan Conant alipiga kiganja hicho kisha akamezungusha mkono wa Christopher Butila. Christopher Butila alizunguka nao kisha akawa ameachia teke zito ambalo lilitua moja kwa moja kwenye mbavu za Macmillan Conant. Macmillan Conant hakuachia mkono, aliuvuta kwa nguvu na kwenda nao mpaka chini. Kisha baadaye akadunda kwa mkono wake wa kushoto na kuzunguka nao. Mateke mawili yalitoa kwenye kifua cha Macmillan Conant ambaye aliuachia mkono wa mtu kwa lazima. Christopher Butila akawa amesimama na kupiga makofi akapukuta vumbi mikononi mwake. Kama umekuja peke yako nitakuua. Ila kama umekuja na mbwa wako mtanizidi nguvu kwa sababu mpo wengi. Christopher Butila aliongea huku akiwa anageuka na kutazama nyuma yake. Alimuona mwanaume mwingine akiwa amevaa sare za jeshi kaegemea gari. Mbele ya gari katokea mwanamke akiwa naye kwenye sare hizo hizo, na upande wa juu wa eneo la ukaguzi alionekana kijana mwingine. Macmillan Conant akajiweka sawa kisha akasogea karibu na Christopher Butila. Nimekwambia tuanze nguvu zako na safari ndefu sana. Kama utanisikiliza basi nita. Kabla Macmillan Conant hajaongea zaidi, ililetwa ngumi nzito kwenye usawa wa uso wake. Alilaza kichwa chake upande wa kushoto kisha alipiga ngumi kali sana kwenye kifua cha Christopher Butila. Kilikuwa ni kifua kizito na kigumu. Christopher Butila aliruka teke likapanguliwa katua chini na makalio yake. Alipotaka kunyanyuka, panga lilikuwa lipo kwenye shingo yake. Takaragawa aliona anapoteza muda. Aingia mtondoke. Siku ndefu sana. Macmillan Conant alimwambia Christopher Butila wake anampiga makofi mgongoni. Aliingia kishingo upande. Macmillan Conant akaingia upande wa kushoto, upande wa pili aliingia Dennis Viduka. Mbele aliingia Takaragawa na Arashimaya. Wote walivaa sare za jeshi. Gari ligeuzwa na kuondoka hapo kwa kasi. Safari ilikuwa ni kumpeleka Christopher Butila ndani ya maficho yake. Christopher Butila alitamani iwe ndoto tu hiki kinachomtokea. Leo alikuwa mikononi mwa mrisho ambaye sifa yake kubwa ilikuwa ni kuwa hajui kusamehe. Gari karudi katikati ya jiji kisha likanyoka na barabara kwenda Mazilo. Christopher Butila alikuwa anaenda kujua hatima yake ni nini. Tukirudi kwa Rais Wedu, alifika hospitalini asubuhi hiyo na taarifa zimetekelezwa zikampa moyo, hasa baada ya kuambiwa Texio ameamka na anaweza kuongea. Aliongoza na walinzi wake kwenda kwenye chumba ambacho alikuwa amelazwa mtu huyo. Alimkuta akiwa amejilaza na anazungumza na ule pamoja na Oxybadus ambaye alikuwa na bakuli la uji mkononi. Uji wa rais ndani ya chumba hicho uliwafanya watu wengine kupisha ili wawili hao wazungumze. Hata walinzi wa rais walikuwa wanatakiwa kukaa nje ya chumba hicho. Pole sana kwa namna ambavyo ulikuwa umepata ajali, sikutarajia kama kuna siku tutazungumza tena. Kweli Mwenyezi Mungu anakupenda sana Jalali. Rais Wedu aliongea kana kiinua kidogo kitanda cha Texo ambaye alitabasamu kusikia jambo hilo. Hapa duniani binadamu wanaweza kujaribu kukatisha maisha yao, ila kama Mungu akiwa hajaruhusu hicho kitu hakiwezi kutokea. Hata kama watakutupa baharini ukiwa umefungwa kamba mwili mzima na ufungiwe jiwe kubwa. Ule siku nilikuwa naenda kuonana na mama na mwanamke wangu yule wa mwanzo. Nilikuwa na amani kwa sababu mama aliniambia naenda kumuona mtoto wangu. Bahati mbaya sana sijui hata ilishia wapi. Kwanza ule usiku uliowasiliana naye alikuwa ni Christopher Butila na sio mama yako. Hivyo ni bora kufika uliko kunaenda. Ila pia ni vibaya sana kwa hii ajali. Unajua tayari watu walishatangaza kwamba ume Hilo limekuwa la kwanza kuambiwa nilipoamka tu. Hofu yangu ni namna gani mamangu alizipokea hizo taarifa. Na sio sana juu ya hali yake, kwa sababu mara nyingi aliniambia kazi ninayofanya inaniweka karibu na kifo. Kwa kuwa umepata nafuu, naweza kuwasiliana naye tu kumtoa hofu. Atambue kuwa upo salama. Japo inatakiwa kuwa kwa siri sana, kwa sababu usalama wako ni muhimu kuliko hiyo taarifa. Vipi kuhusu Dulango? Dulango alishafariki dunia siku ya jana. Kikosi chake kimetekeleza adhabu yake kulingana na vile ambavyo inatakiwa kuwa. Na Christopher Butila yuko wapi mpaka sasa hivi? Huyo tumemkabidhi mikononi mwa Macmillan Conant. Je, hatajua mfanye nini? Kila kitu kimeisha hivi sasa. Wanti kwenye nchi amefutika kabisa. Hilo ndo jambo kubwa zaidi ambalo umelifanya kwa miaka 10 ya madaraka yako. Umefuta kitu ambacho wenzako walishindwa, japo huwezi kuwa shujaa hadharani, ila mioyoni mwetu wewe ni shujaa. Nashukuru sana kwa kuja kwenye maisha yangu, japo ulichelewa kuja, ila umebadilisha kila kitu. Kama ningelikuwa nafasi ya kuchagua mrithi wa kiti changu, ningekuchagua wewe. Na imani ungeongoza nchi vizuri sana. Mimi sio msomi wa siasa, na shahada ya chuo kikuu inayohusu majengo tu. Watu pekee ambao wanaweza kuwaongoza katika nchi ni wachezaji wa pool table. Kwenye siku zangu za utu uzima nitawaongoza na taifa letu litasifika sana kwa kutoa wachezaji wenye viwango vikubwa zaidi hapa duniani.
Una ndoto kubwa sana. Nitaliongeza hilo kwenye maombi yangu ili ufanikiwe kwenye kiwango cha unachokitamani. Nikinuka hapa, cha kwanza itakuwa ni kumtafuta huyo mtu anaitwa Farida Johani Matuzila. Nataka niambie kwa nini alikuwa anataka sana nifariki dunia. TXO alihamisha mada ghafla na kumfanya rais kukaa kimya. Vijana ambao bado walikuwa wamewadhibiti kwenye usiku wa siku moja iliyopita waliminywa mpaka wakamtaja mtu aliyekuwa amewatuma kuja kufanya hiyo kazi. Oxbado tayari alikuwa ameshapewa taarifa hiyo na kuifikisha kwa TXO ambaye alikuwa ametoka kuamka asubuhi ya siku hiyo. Jina Farida Johani Matuzila sio jina geni masikioni mwa rais wetu, ndio maana aliposikia alikaa kimya. Farida Johani Matuzila ni mwanamke ambaye amepambana sana mpaka mimi kufika hapa nilipo. Ni mwanamke ambaye amehangaika sana kwa nguvu zake zote kuhakikisha mumewe na aliongoza taifa hili bila kutetereka. Farida Johani Matuzila amekuwepo kwenye maisha yangu kwa muda mrefu. Ila kwenye ile alilolifanya hapa mwishoni sioni kama kapatia au kakosea. Hivyo nitakuachia wewe ufanye uamuzi wa busara ni adhabu gani itamfaa kwa kile ambacho alitaka kufanyia. Rais Wedu aliongea kiunyonge sana na kumshangaza TXO ambaye hakuelewa maneno ya rais. Unataka kusema kwamba huyo Farida Johani Matuzila ni yule mkeo? Ni yeye, hilo ni jina lake ambalo huwaga analitumia kufanya mambo yake ya chini chini. Unajua kitu kimoja, mke wangu hajawahi kuniona nikiwa na kataa ushauri wake juu ya ushauri wa mtu mwingine. Ila ilitokea pale nilipokuwa nimeamua kukuamini wewe dhidi yake, lilipokuja jambo la Christopher Butler. Hapo ndipo tulipokuwa tumeanzisha ugomvi wetu. Hivyo anakuona wewe kama ni mtu hatari sana kwenye nafasi yake. Itakuwa ngumu sana kwangu mimi kufanya chochote kile dhidi ya mwanamke wako. Hata hivyo utajua utafanya nini dhidi yake. Mimi pia nakuachia wewe. Kama tunamuogopa basi hilo jambo tutawachia jeshi la polisi na mahakama. Sheria inamgusa yeye tofauti na mimi. Hivyo nitaacha sheria ifuate mkondo wake kwa sababu hicho alichotaka kufanya kwako sio kitu kizuri. Mazungumzo ya rais na TXO yakaendelea kwa sauti ya chini. Walizungumza kuhusu jambo gani ambalo lifanyike kwa Mama Zuhura Wedu, ambaye alishafanya majaribio mawili ya kutaka kumua TXO lakini yaligonga mwamba. Baada ya vijana aliokuwa amewatuma kutapika siri, jeshi la polisi lilipewa nafasi ya kufanya kama sheria ilivyokuwa inasema dhidi ya mtu ambaye anataka kutekeleza mauaji kwa mwenzake. Geti la mlango wa Mama Zuhura Wedu lilikuwa linaenda kugongwa na mambo yangeharibika kwenye maisha yake. Turudi Maziro. Hey, nimechoka kukaa kwenye vyumba vyenye giza namna hii. Mimi sio mdudu mwage, mnaniweka hata kwenye chumba ambacho hakina mwanga hata kidogo namna hii jamani. Nasema hivi nitoeni humu ndani, la sivyo najua. Njoni mnitoe humu ndani. Hey, hey. Christopher Butila alipiga makelele katikati ya usiku mnene kutoka kwenye chumba ambacho alikuwa amefungiwa. Watu wote walikuwa wamelala isipokuwa Takaragawa ambaye alikuwa yuko chumbani kwake akicheza mchezo wa karata kwenye simu yake. Kelele za Christopher Butila zilimfanya Takaragawa kutoka ili kwenda kumtuliza. Alienda kwenye chumba cha silaha akabeba fimbo imara. Akatoka akiwa na hasira sana, akapiga hatua ndefu ndefu kwenda kwenye chumba hicho. Wakati akiwa anakaribia kabisa mlango wa chumba hicho, alisikia kishindo cha mtu akiwa anaanguka kutoka chini ilipokuwepo eneo la kufanyia mazoezi. Alisimama na kusikiliza kwa umakini, masikio yake yalikuwa sahihi juu ya kile alichokisikia. Kulikuwa na watu walikuwa wanaingia kupitia ile chemba ambayo walijaribu wale watu kutorokea siku ile. Takaragawa alitupa fimbo yake chini na kutoka kwa kasi mpaka kwenye chumba cha mawasiliano na teknolojia. Akaliosha kamera zote kutoka huko chini, aliona watu watatu waliovaa kininja na mapanga yalikuwa mgongoni. Kamera za nje zilionyesha magari mawili ya rangi nyeusi ambayo yaliwaleta watu hao. Walizagaa kwa haraka haraka nje, walikuwa ni kama 16 hivi. Takaragawa alitoka kwa kasi na kwenda kwenye chumba cha Mark Marikoneti. Aligonga mlango kwa nguvu mara mbili. Mark Marikoneti akashtuka kutoka usingizini. Haraka sana alisogea mlangoni na kumuuliza Takaragawa, kuna jambo gani, mbona kushtuana usiku namna hiyo? Kuna ugeni mkubwa sana usiku, kundi la One Dao limemwaga ninja hapo nje, ni hatari. Takaragawa kumaliza kuongea, kishindo kizito ikasikika mpaka waliposimama palitikisika. Maninja waliopita njia ya chini walikuwa wamevunja mfuniko wa kuja juu. Moshi mzito mweupe ulikuwa uko mbele yao. Mark Marikoneti Takaragawa. Kutoka kwenye moshi huo ilitupwa nyota kiwembe kikubwa ikawa inakuja kwa kasi upande wao. Takaragawa alikwepa, ikapita kwa kasi na kukita ukutani. One Dao walikuwa wamefika kuhakikisha kwamba wanamfyeka Mark Marikoneti na familia yake kwenye usiku huu. Je, yeah, kitenda kutokea nini kwenye usiku wa mwisho wa The Last Three? Zidi kubaki na mimi msikilizaji. Tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi yetu tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Watatu wa Mwisho. Tuko kwenye usiku wa mwisho msikilizaji wa Watatu wa Mwisho. Ngoja tucheki muziki unavyochezwa mara hapa.
Macmillan Connect alimsukuma na mguu Takaragawa akaenda kujigonga ukutani. Katikati yao alipita ninja kama upepo. Pasi na hivyo mtu huyo alikuwa anamkata Takaragawa. Macmillan Connect alichomoa mkanda wake na kutoka wakati Takaragawa akizama ndani ya chumba hicho kwa kasi. Macmillan alikamata mkanda wake kwa mikono miwili na kumsubiri ninja huyo ageuke. Ninja huyo ambaye alionyesha fika kujiamini sana aligeuka kwa madaha na kumkuta Macmillan Connect kama amekamata mkanda wake anataka kupambana naye. Alianza kuonesha dharau kwa kucheka. Takaragawa alishapata alichokuwa anakitafuta ndani ya chumba cha Macmillan Connect. Alimpatia Macmillan Connect panga moja kisha yakameondoka na moja. Ninja alikuja kwa kasi akapiga panga mbili za nguvu zote zilipanguliwa kwa ustadi mkubwa sana. Alizunguka mateke mawili ya kasi, moja lilipanguliwa kwa mkono kisha alipigwa teke kwenye kiuno akajigonga ukutani na kwenda chini. Kwa kasi Macmillan Connect akapita eneo hilo na kumkosa. Ninja alishangaa namna mtu huyo alivyokuwa na kasi na nguvu ya kutumia panga. Eneo ambalo alinyanyuka kwa kasi na kukwepa pigo hilo, marumaru ilipasuka vipande vipande. Ninja akiwa anashangaa kichwa chake kilifyekwa na kwenda juu. Arashimaya ambaye alitokea nyuma yake alifanya hivyo na kumaliza mara moja. Upande wa Takaragawa moto ulikuwa unawaka. Maninja wawili ambao walikuwa wanataka kufungua chumba alichokuwa Christopher Witila walikutana na kizuizi cha kiumbe huyo hatari kweli kweli. Licha ya uhatari wa Takaragawa, ila watu hao wawili walikuwa na uwezo mkubwa sana. Zikaonekanika cheche tu za kuzuia mapigo hayo ya mapanga. Takaragawa na kasi yake, lakini bado alikuwa anatulizwa. Walikuwa wawili dhidi ya mmoja, ila Takaragawa alihakikisha wawili hao hawasogei mbele. Ninja mmoja alipiga kimbora chake chini, moshi mzito ukatokea, wawili hao wakatumia upenyo kumkimbia Takaragawa. Upande huu walikosa upenyo. Takaragawa alihakikisha kwamba vyumba vyote viwili vya mateka vimefungwa vizuri. Alikimbia kwenda kwenye upande ambao Macmillan Connect, Dennis Viduka na Arashimaya walikuwa wanagawana silaha. Walikuwa na bunduki mikononi na mapanga kwenye migongo yao. Takaragawa alichukua panga la pili na kofia yake ya duara. Yeye hakutaka kutumia bunduki. Mapanga mawili kwake ilikuwa ni zaidi ya bunduki. Utabaki hapa ndani. Hakikisha kila anayeleta pua yake hapa unaifyeka. Macmillan akamwambia Takaragawa ambaye alikubali jambo hilo. Macmillan Connect na vijana wake wawili walikuwa wanaenda juu kusafisha, wakati hapa ndani walimwacha Takaragawa. Alichofanya Takaragawa ni kuzima idadi kubwa ya taa humo ndani. Huku ndani waliingia wanaume wawili wa kazi ambao walipewa taarifa na maninja waliokuwa wamekimbia moto wa Takaragawa. Walikuja na mapanga yao mapana, kuvaa kininja na walionekana kujiamini sana. Walikuja kwa pamoja wakapiga mapanga yao kwa nguvu. Takaragawa alizuia, lakini alimsukuma nyuma kwa nguvu. Ukuta ukawa ndio breki yake kwa kuweka mguu. Aliinama kwa kasi na kuzunguka hewani kwenye kimo cha mbuzi. Alipoinama alikwepa panga moja na alipochumpa alikwepa la pili. Walishangaa mtu kuweza kukwepa pigo hilo. Takaragawa alivua kofia yake na kuitupa kwa nguvu. Mmoja aliinama ikapita wa nyuma ilimkumba tumboni ikampeleka mpaka ukutani, na hapo shughuli yake ikawa imefika mwisho. Mwenzake aligeuka kumtazama nduguye, alikuwa haamini kama nusu ya kofia ilikuwa imezama kwenye tumbo lake. Alipogeuza shingo, panga la Takaragawa lilikuwa liko shingoni mwake. Alikuwa anataka kujitikisa, lakini Takaragawa alisogeza zaidi. Takaragawa alimwambia mtu huyo aweke panga chini, akatupa panga hilo chini, kisha alipiga teke likaenda mbali, naye akatupa panga lake mbali, kisha alimwambia kijana huyo ajitetee kwa mikono yake. Kijana huyo aliona nafuu ila kupigana mkono kwa mkono na kiumbe ilikuwa ni balaa jingine tena. Takaragawa alimfua kijana kwa ngumi kali na mwisho alimmaliza kwa kumzungusha kichwa chake. Maninja wawili walikuja tena kupitia chemba ile. Mwanaume aliokota panga na kuwachabanga ipasavyo. Nje mapigo yalikuwa yamepamba moto. Macmillan Connect, Arashimaya na Dennis Viduka alikuwa anapeleka moto kwa vijana hao, wakawa wanaanguka mmoja mmoja. Namna upande huu walivyokuwa wanashambulia na kusonga mbele, basi ungeweza kuhisi wamewahi kupigana vita sehemu. Risasi zilipoisha ilianza vita ya mapanga. Vijana wa Uwandeo walikuwa wanajua kupiga mapanga, ila walizidiwa nguvu na kasi. Macmillan Connect na vijana wake walikuwa na nguvu na kasi, hivyo waliwafyeka vijana hao kama mtu anafyeka miwa. Wakazi wa Mazilo wenye mioyo migumu walitazama picha hilo la kutisha. Mtu anakatwa tumbo, utumbo unaenda chini, anapambana nao usidondoke. Macmillan Connect alikuwa bize kupambana na vijana wawili waliomuonesha upinzani. Mtu mmoja alimpata kwenye target na kupeleka upanga kwenye usawa wa bega lake. Dennis Viduka aliingia kwa kasi na pangelo likazama kwenye bega lake. Arashimaya alikuja kwa kasi na kupita na miguu yote miwili ya mtu huyo.
Jamaa alienda chini huku akimvuta Dennis Viduka ambaye alikuwa yupo kwenye hali mbaya kweli kweli. Macmillan Connect aligeuka kwa hasira akatenganisha kichwa cha mtu huyo na shingo yake. Damu ziliruka kwa kasi na kumchafua usoni. Dennis Viduka panga alikuwa limevunja mfupa wa bega lake. Alikuwa anataka kuinuka lakini Mark akamzuia. Takaragawa alikuja himahima huko ndani, alishamaliza kazi. Macmillan Connect na Takaragawa waligawana watu wanne ambao walikuwa wanataka kukimbia. Vijana walikamatwa wakachanwa chanwa kisha walirudishwa na kurundikwa pamoja na wenzao. Kazi ilikuwa imeisha. Macmillan Connect na Takaragawa wote walikuwa hoi. Hakuna ninja wala mtu yoyote aliyekuwa ameingia Mazilo kwa nia ya kuja kumshambulia Macmillan Connect aliyefanikiwa kukimbia. Dennis Viduka alikuwa hoi zaidi. Eneo alilopigwa panga lilikuwa linaleta homa kwa kasi ndani ya mwili wake. Thank you, na umeonyesha thamani ya kweli ya mbwa kumwokota mtaani na kuamua kumfuga nyumbani. Umepambana kwa ajili yangu mpaka kwenye jambo ambalo sikutarajia kama unaweza kulifanya. Utakapokurudi kwenye hali yako ya kawaida, nakupa nafasi uniombe chochote, nitakupa kwa 100%. Mimi na mali na nina maarifa. Utakachoona kinakufaa niambie, nitakupatia. Macmillan Connect alimwambia Dennis Viduka ambaye aliposikia swala la kupewa chochote atakachotaka alimgeukia Rashimaya na kumfanya binti huyo kuchekea pembeni. Patamu hapo. Asante sana nawe kiongozi. Nilikuja kwenye mikono yako kama adui yako. Ukanipa kiti cha kusahisha makosa yangu kwa hiari. Naweza hata kusahau jina langu hapa duniani, ila siwezi kusahau wema ulionitendea kwenye maisha yangu. Asante sana. Takaragawa atakupeleka hospitali. Mengine tutazungumza kesho nitakapokuwa nimemaliza kila kitu. Macmillan Connect alimwambia Dennis Viduka huko akiwa anampiga piga kifuani. Aliinuka na kupokea simu yake ambayo ilikuwa inaita kwa zaidi ya dakika 3. Jiandae, kila kitu kinaisha kesho. Kila kitu kinaenda kama tulivyopanga. Upande huu nimeshamaliza kila kitu. Wa mwisho ni wewe sasa. Oh. Macmillan alikuwa anaongea kwa anashusha pumzi na kujigusa ubavuni kwenye eneo ambalo alikuwa amekatwa mara mbili na panga. Sawa, wale Waarabu ulioniambia wamekamatwa usiku wakiwa wanajaribu kutoroka kwenda nchini Tanzania. Kwa uchunguzi wa haraka haraka uliofanyika imeonyesha waliingia nchini na bilionea Robert Idodi. Nadhani utakutana naye ili kuzungumza naye imekuwaje hata baada ya muda wote bado anauwinda uhai wako. Sasa hivi sitazungumza naye chochote kile, nitafanya kama unavyotaka nifanye. Sawa, utaniongoza basi juu ya hao vijana ili asipotee hata mmoja. Usiwe na wasiwasi, sazi wako na sisi. Wanaenda nao hatua kwa hatua. Sawa kiongozi. Sauti ya kike ya upande wa pili ilikuwa ya mwisho kusikika kwenye simu hiyo. Alikata simu na kutoweka hewani. Macmillan Connect aligeuka na kutazama gari lililokuwa linaondoka eneo hilo. Ni Takaragawa alikuwa anampeleka Dennis Viduka hospitali akapatiwa matibabu. Simu ya Macmillan Connect iliita, alipoitoa mpigaji alikuwa ni ASP Kajoka. Aliweka simu sikioni na kumsikiliza. Sauti ya upande wa pili ilisema wapo njiani kuja kufanya usafi kwenye hilo eneo. Alikata simu na kuingia ndani. Alipita korido ya kwanza, kwenye korido la pili akawa amemkuta ninja mmoja akiwa amevua kivazi chake cha kuziba uso. Alikuwa na hema kwa tabu sana. Macmillan Connect kama amechuchumaa karibu yake na kumsikitikia sana. Kwenye hiyo hali ulionayo ni sehemu sahihi zaidi ambayo unaweza kugundua namna gani kifo kinatisha. Sio vizuri kukubali kufanya mauaji kwa sababu ni kukatisha uhai wa mtu. Huyu mwenye hili kundi lenu amenunua ugomvi dakika za jioni sana. Wewe na kuacha utakufuta taratibu kutoka na damu nyingi sana kwenye jeraha lako. Macmillan Connect alicheka kwa sauti huku akiwa anautoa mkono wa mtu huyo ambao alikuwa amemkamata kwa nguvu. Hakuwa na uwezo wa kuzungumza, alikatwa eneo baya sana. Kifo kilikuwa kinamngoja kwa hamu ili kimbatize jina la marehemu. Sauti ya Macmillan Connect akicheka kwa nguvu ilikuwa inafika kwenye chumba alichokuwa amefungiwa Christopher Butler. Baada ya kusikia ukimya wa zaidi ya saa nzima, hivi sasa alisikia sauti ya Macmillan Connect akiwa anakuja upande wake. Tena chumba hicho chenye giza iliwaka taa yenye mwanga wa kutosha na kumfanya Christopher Butler kufunika uso wake. Macho yalipozoea mwanga huo alitazama mbele. Alikuwa amesimama Macmillan Connect na nyuma yake alikuwa amesimama Arashimaya akiwa na mapanga mawili yaliyokuwa yanatiririsha damu. Macmillan Connect alikuwa amechafuka damu mpaka usoni. Mapigo ya moyo ya Christopher Butler yalienda kwa kasi ya mwanga. Baada ya kusikia vita kali iliyokuwa inapigwa huko nje, hivi sasa watu hao walikuwa wamesimama mbele yake wakiwa na sura ya serious sana. Umeshinda? Christopher Butler aliongea kwa kujikaza huku akiwa anainua shingo yake ndefu. Sio swali la kuuliza. Hapa Mazilo hata jeshi la nchi hii hapa likija kupigana na mimi, mimi nitashinda vile vile. Yaani mimi lazima ni mtu wa mwisho kusimama kwenye hiyo vita. Hawa wametumwa tu na hawakujua uzito wa mzigo ambao walikuwa wamechagua kujitwisha. Wameupima mzigo kwa macho, Wameishia kuvunjika shingo. Okay, what's next? Kila kitu kimeisha sasa hivi, nitaelekea mapumziko na familia yangu. Christopher Butila alicheka kwa dharau, lakini kicheko chake kilifika ukomo baada ya Mark kunyosha mkono nyuma na kupewa panga. Maongezi ya mimi na wewe hayahusishi furaha hapa. Hivyo jitahidi utakavyokuwa unaweza usicheke mbele yangu. Macmillan Connett alimwambia Christopher Butila ambaye aliitikia kwa kutikisa kichwa chake kama mtoto. Kazi imeisha hivi sasa. Kutakapambazuka CJ Camillus Makola alijisalimisha kwa rais ili kuepuka maumivu kama haya unayopitia wewe. Atasema kila kitu, hivyo jeshi la polisi litamchukua na mchakato wa mtu huyo kuhukumiwa utaanza. CJ Camillus Makola anahusika vipi naye? Ndio mtu ambaye ulikuwa unamtegemea. Kwa sababu umeshirikiana naye kwa muda mrefu sana, ila hajawahi kujitokeza mbele yako. Mara zote umekuwa ukiwatisha watu na kuambia kwamba mna mtu gizani ambaye ana nguvu sana. Mtu ni Camillus Makola. Alinigusa pabaya alipo watoto wangu. Macmillan Connett alimwambia Christopher Butila ambaye alihisi kuishiwa nguvu. Miaka yote ya kuishi na mtu huyo ndani ya Want hakuwahi kuwaza kama anaweza kuwa ndiye Camillus Makola. Leo Macmillan Connett alifunguka ukweli na sasa aliweza kuelewa kwamba kwa nini SP Kajoka alikuwa anaongea kwa kujiamini kwamba Want ni kichaka kilichofyekwa na kuchomwa moto. Ni wewe sasa hivi. Kwa sababu tena kwa ameongea kwa anapiga magoti Macmillan Connett akampeleka panga lake nyuma. Ni uwe ndugu yangu, mimi ndiye ambaye niliyemua baba yako. Je, hauna hasira na mimi? Ni uwe please, mimi ndo ambaye muuaji baba yako. Kwa sababu Butila alikuwa anaongea kwa sauti ya juu sana huku akiwa anamtizama usoni Macmillan Connett. Mwandishi katika kichwa chake kwa kitabasamu. Ni kweli ulimuua babangu. Ila mimi sina kisasi nawe cha kufika kukatisha maisha yako. Yuko bibi mmoja hivi ambaye anataka sana nafsi yako. Huyo bibi aliniomba sana ikitokea nimekupata basi nipeleke nywele zako za siri. Kisha atakuondoa taratibu. Nadhani hii ndo nafasi ya yule bibi kufanya kwa kiwango chake mwenyewe anachopenda. Macmillan Connett alimwambia Christopher Butila na kumchanganya mpaka Rashimaya ambaye alishtuka kusikia jibu hilo. Shenzi, wewe bibi yake na nani? Matilda Michael namkumbuka. Christopher Butila alivyosikia jina la binti huyo alinamisha kichwa chake chini. Katika watu ambao amewahi kuwaua na anawakumbuka ni binti huyo ambaye anaitwa Matilda Michael. Ni binti ambaye aliwahi kuingia naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini mwisho alimuoa kwa sababu binti huyo alikuwa anataka kutoboa siri kwamba mzee ana nusu kisugo mwa Kikuti sio mzee ila ni Christopher Butila ambaye anaishi nyuma ya utambulisho feki. Ili kuzuia siri hiyo kuvuja, Christopher Butila alimuua binti huyo ambaye alilelewa na bibi yake. Bibi wa Matilda Michael, kifo cha mjukuu wake kilimuuma sana kiasi kwamba alimuomba sana Macmillan Connett kwamba kama muhusika siku moja atapatikana basi nafasi ya kulipa kisasi iachiwe yeye. Baada ya miaka mingi kupita, nafasi imepatikana. Macmillan Connett anaipeleka kwa bibi huyo ambaye ni mtaalamu wa mambo. Nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui kuhusu mimi. Mimi huwaga siogopi kurogwa. Na hakuna mtu anaweza kuniroga. Hivyo ukiniacha kwa kuzani kwamba bibi atafanya kitu cha maana, utajutia sana siku nikikutia mkononi mwangu. Ndio maana unaweza kujitabiria kuwa kesho utakuwa tajiri na kesho utaamka hata ile 200 yako imeibiwa. Hivyo unaweza kuzungumza unachotaka. Mdomo mali yako. Ila kwa namna yule bibi alivyokuwa analia, utakufa kifo kibaya sana. Macmillan Connett alimaliza kuongea na Christopher Butila, walitoka kwenye chumba hicho na kukifunga. Nje maficho hayo kikosi cha SARS kilikuwa kimefika na kuanza kazi ya kumuokota mmoja mmoja. Macmillan Connett na SP Kajoka walikuwa pembeni wanazungumza namna ambavyo ilitokea. Ulikuwa ni ushindi mwingine kwa Macmillan Connett na SP Kajoka alifurahia maamuzi yake ya kumwamini mwandishi huyo. CGI Camillus Makola alikuwa nyumbani kwake akisubiri simu kutoka kwa viongozi wa kundi la Wandao. Muda ulienda toka saa 8 mpaka saa 11 alfajiri, akaamua kupiga yeye. Simu iliita bila kupokelewa. Moja kwa moja alikuwa anahisi jaribio lao litakuwa limegonga mwamba. Haraka alimwambia dereva wake ampeleke kwenye kiwanda cha rangi cha Gosu. Nusu ilitosha kumfikisha kwenye eneo hilo haraka sana. Alipoingia ndani, aliwaita vijana wake wote ambao alifanya nao kazi kwa siri kwenye eneo hilo. Tuna nusu saa tu ya kuteketeza kila kitu kilichopo hapa ndani. Kisha kila mmoja ataenda kujificha anapopajua yeye mpaka siku ambapo mambo yatakuwa salama. Haya, tuchangamke kufanya hili jambo. Kama kuna karatasi au kompyuta au chochote kile. CGI Camillus Makola kumaliza kuongea alichokuwa anawaambia vijana wake, nje zilisikika sauti za watu wakiwa wanawaambia walinzi waweke silaha zao chini. Mlinzi mmoja kama ameleta ubishi na kishindo chake wakati akiwa anadondoka kilisikika. Hapo sauti ya chopa iliyokuwa iko juu ya jengo hilo ilisikika.
Kupitia vioo waliweza kuona idadi kubwa ya askari polisi wakiwa wamevaa mavazi maalum kwa ajili ya kupambana na waliokuwa ndani kwa kama wataleta ubishi. Sijai Kamilasi Makola alihisi kutetemeka. Askari mmoja ambaye alikuwa na kipaza sauti mkononi alitangaza na kuambia watu wote waliokuwa ndani ya jengo hilo watoke nje wakiwa mikono juu. Yeyote ambaye atatoka bila kuweka mikono juu basi atapigwa risasi. Yupo wapi Gao na Dero? Kamilasi Makola alimuuliza kijana wake mmoja ambaye alikuwa anaweka sawa bastola yake. Waliondoka usiku na Edward Lusinya. Hawajarudi mpaka muda huu. Sawa sawa. Kamilasi Makola akatoa simu mfukoni na kumtumia ujumbe Edward Lusinya. Alimwambia kwamba itabidi kujificha kwa sababu anatafutwa kila sehemu. Askari nje alikuwa ametoa agizo la mwisho. Idadi ya askari ambao walikuwa nje ilitisha sana. Nisikilizeni vijana wangu. Wao wapo 200, sisi tupo 14 humu ndani. Basi naomba kila mmoja aweke bastola yake juu ya meza iliyo mbele yake, kisha wote kwa pamoja tutoke nje tukiwa tumenyosha mikono juu. Kwa leo tukubali wametuweza, ila nafasi ipo ya kutoka na kurudi tena kufanya kile ambacho tunapenda kufanya. Nawashukuru sana vijana wangu. Sijai Kamilisi Makola aliongea hayo, kisha alikuwa ni wa kwanza kutoa bastola zake mbili na kuziweka juu ya meza. Kisha alitoka akiwa ameweka mikono yake nyuma ya kisogo. Bunduki zote zilielekezwa kwenye mlango huo. Lala chini, lala chini. Askari mmoja mwenye mwili mkubwa alimwambia Sijai Kamilasi Makola, na mzee huyo mfupi alilala chini huku akiwa anatetemeka. Alipapasa mwili mzima kuona kama hana silaha. Alivuliwa mkanda wa jeshi, akavuliwa na saa ya jeshi, alifungwa pingu na kuwekwa pembeni. Kijana mmoja mmoja anafuata kutoka na mwisho watu wote walikuwa wako chini. Askari walizama ndani na kushangaa namna jinsi ambavyo bastola zilikuwa ziko juu ya kila meza. Kilikuwa ni kama kituo cha polisi. Taarifa nyingi za ndani ya serikali hapa zilikuwa zimeandikwa mpaka kwenye ubao wa matangazo. Upekuzi ulianza haraka huku eneo lote la kiwanda likiwa limezungukwa na askari polisi. Sijai Kamilasi Makola alikamatwa na jeshi la polisi kabla hajajisalimisha mwenyewe. Gao Dero na Edward Lusinya walienda kupoteza mawazo kwenye ukumbi mmoja wa starehe usiku uliopita. Usiku walikunywa pombe wakalewa sana. Yote ilikuwa ni kuondoa mawazo huku wakiwa wanakwepa kujua kitu ambacho kitatokea mazilo usiku wa siku hiyo. Baada ya kulewa sana walichukua chumba kwenye hoteli iliyokuwa ipo kwenye ghorofa ya 6 kwenye jengo hilo hilo. Hapo waliuchapa usingizi mpaka asubuhi bila kujitambua. Edward Lusinya alikuwa ni wa kwanza kuamka na kwenda bafuni kuoga. Kutiririka kwa maji bafuni kuliwafanya Gao na Delo kuamka. Edward Lusinya baada ya kumaliza alimpisha Gao ambaye aliingia kuoga huku Delo akiwa anapiga simu kwa mhudumu alete kifungua kinywa. Edward Lusinya alijifuta maji huku akiwa anawaza ni wapi simu yake alikuwa imeweka usiku. Alitafuta kwenye mifuko wa suruali yake hakuiona. Alimuuliza Delo ambaye alikuwa na macho yenye kasi ya kuona. Aliona ikiwa chini imefunikwa na shuka ambalo lilidondoka kutoka kitandani. Aliokota kwa bashasha kweli kweli kwa akiwa anafungua na kukutana na message 4 tu. Tatu zilitoka kwa Oliver Somasana na moja tu ilitoka kwa Sijai Kamilasi Makola. Aligeuka kumtazama Delo kisha akawa amegeukia simu yake. Jumbe zote tatu za Oliver Somasana zilikuwa zinamuuliza yuko wapi. Ila ujumbe wa Sijai Kamilasi Makola ulimsisitiza kujificha. Edward Lusinya alihisi kuchanganyikiwa. Alijaribu kupiga namba za watu hao wawili, zote zilikuwa hazipatikani. Simu ilikuwa sikioni. Simu ikiwa sikioni alisikia ving'ola vya magari kutoka chini ya jengo hilo. Haraka alisogea kwenye dirisha la chumba hicho, alitokeza kichwa ili kutazama chini. Risasi nzito ilipita na sikio lake na kumfanya kupigwa na bumbuazi. Alibaki kama amezubaa kwa sekunde 10. Risasi ya pili nzito ilizama kwenye kifua chake na kumtupa ndani ya chumba hicho. Delo ambaye alikuwa amesimama kwenye mlango wa bafu akingoja Gao amalize kuoga na yeye pia aingie kuoga, alishangaa kumuona Edward Lusinya akiwa anatapika damu. Usinyanyuke, usinyanyuke! Delo alipiga kelele kwa nguvu lakini alikuwa amechelewa. Edward Lusinya ambaye alikuwa anajaribu kuinuka alipigwa risasi nzito ikapenya chini ya kidevu na kutokea utosini. Shughuli yake ilikuwa imeishia hapo. Mdunguaji alimshona risasi 3 mtawalia. Delo alibaki kimya kwa sekunde kadhaa kisha alianza kupiga kelele. Gao alitoka bafuni bila chochote kile mwilini. Mbele ya macho yake alikuwa amelala Edward Lusinya. Dimbwi la damu yake lilikuwa linazidi kuzunguka mwili wake. Risasi iliyokuwa imechana sikio la Edward Lusinya ilikuwa imenasa kwenye kitasa cha mlango. Gao alienda kuitoa hapo na macho yalikutana na jina la Oxy kwenye risasi hiyo. Ni yeye hivi sasa anazitaka roho zetu. Vaa haraka sana tuondoke, Gao alimwambia Dero huku akiwa anamrushia risasi hiyo.
Alidaka na kuitazama jina la Oxy kwa mara nyingine tena likaonekana kwenye risasi ambayo ilikuwa imefanya mauaji mbele yao. Mwenye risasi ni adui wao wa maisha, Gao na Dero waliukimbia mwili wa Edward Lusinya baada ya shambulio hilo. Kwa sasa hivi kila mmoja alikuwa anajali maisha yake kwanza. Upande wa Oliver Somasana na yeye hakuenda mbali. Kazi ya kumua mwanamke huyo ambaye ametumika kufuta ushahidi kwa muda mrefu ilikuwa kwenye mikono ya Takaragawa. Kwenye kituo cha mafuta ambako Olivia Somasana aliingia na gari yake ili kuweka mafuta ya kutosha kabla ya kuikimbia nchi yake, alitupia shilingi yenye makali ya wembe ikapita kwenye koo lake na kutokea nyuma ya shingo yake nene. Mhudumu ambaye alikuwa anamjazia mafuta alishangaa sana kuona mtu akiwa anadondoka chini na damu zikiwa zinamtoka shingoni akiwa hajashambuliwa na mtu yoyote yule. Watu walijaa hapo na kumshangaa Oliver Somasana akiwa anatikisika wakati roho yake ilipokuwa inaacha mwili. Takaragawa aliingia kwenye gari na kuondoka kwa kasi eneo hilo. Kazi ilikuwa imeisha kwa upande huu na CJ Camillus Makola na vijana wake walikuwa wamedhibitiwa ipasavyo. Baada ya miezi miwili, jua lilikuwa kali sana kwenye majira ya kiangazi. Joto kali la Dazuli lilikuwa linafanya majaji na wanasheria kutiririkwa na jasho mwili mzima. Ndani ya mahakama kuu kanda ya Dazuli, watuhumiwa watatu walikuwa wanasomewa hukumu siku hiyo: Camillus Makola, Christopher Butila na Dr. Zura Evarist Wekedu. Watu watatu wote wakiwa wamekutwa na hatia na makosa yaliyokuwa wametenda kwa kukusudia, walihukumiwa kifungo cha maisha jela. Christopher Butila na Camillus Makola kwao ilikuwa nafuu na walifurahi. Ile bibi Zuhura Evarist Wekedu alilia kwa uchungu sana. Kilio chake kiliwaliza wengi ikiwemo mume wake rais mstaafu Evarist Wekedu. Rais wa zamani hakuingilia jambo hilo, alifanya hivyo ili kumuonesha TXO kuwa alikuwa pamoja naye mpaka mwisho. Step moja tu ambayo alikuwa ameikosea kuicheza mwanamke huyo ilihamisha njia ya maisha yake. Christopher Butila na Camillus Makola walikuwa na tabasamu kwenye nyuso zao mpaka pale lilipokuwa limefika gari la magereza. Kufika kwa gari hilo kulibadilisha sura za wawili hao na kilio kilianza kusikika. Ndio, gari lilokuwa limekuja lilitoka gereza la Ngonga. Askari magereza wenye sare nyeusi walifika na kuchukua wafungwa wawili. Christopher Butila na Camillus Makola walilia kama watoto. Huko Ngonga watu wakienda waga warudi tena duniani. Hayo yote Macmillan Konde alikuwa anashuhudia kwa simu akiwa yupo kwenye mgahawa wa Biado anakula chakula cha mchana na familia yake. Mkewe hakuwa shabiki wa hayo aliyokuwa anayafanya mumewe, ila hakuwa na jinsi na ndo mumewe ndo mwanaume wa maisha yake. Wakiwa wanakula hapo kilisikika kishindo na sauti kubwa, mlipuko kutoka mtaa wa pili. Mama aliwakumbatia watoto wake wawili huku mmoja akikimbilia mwili wa babake. Macmillan Connett hakuonesha kushtushwa na kishindo hicho. Ndio kwanza alipokea simu na kumpongeza kijana wake kwa kazi nzuri sana. Mtaa wa pili kutoka hapo alipokuwa kulikuwa kuna kasino kubwa zaidi la kampuni ya Kings ambayo inamilikiwa na bilionea Robert Dodi. Mchana huo alikuwa ndani ya kasino hilo. Baada ya kumaliza kazi zake aliingia kwenye gari ili kuondoka. Mita 10 toka alipokuwa ametoka na gari lake lililipuka na kumsambaratisha vipande vipande. Kazi ya Macmillan Connett na kijana wake Dennis Viduka ilienda sawa kabisa. Uokoa mwisho wa bilionea Robert Dodi aliondoka duniani kabla ya kuliona kaburi la Macmillan Connett kama ambavyo alikuwa anatamani sana. Baada ya mwaka mmoja ndani ya gereza la Ngonga, Christopher Butila na Camillus Makola walikuwa wamekaa nje kwenye uwanja wa kucheza mpira wa kikapu. Wote wawili walikuwa wanatazama nyota angani. Christopher Butila alikuwa na tatizo la kutopata mkojo kwa zaidi ya wiki mbili sasa. Wakiwa hapo kwenye kiwanja hiko, Christopher Butila alimwambia Camillus Makola kuhusu jambo hilo ambalo ni la ajabu kwenye mwili wa binadamu. Camillus Makola alimsikitikia sana rafiki yake huyo. Hakuwa anajua chochote kile kuhusu mambo ya utabibu. Nahisi nimerogwa. Madaktari wa humu wameshanipa kila dawa lakini bado sikojoi. Christopher Butila aliongea kwa masikitiko makubwa mpaka Camillus Makola alikuwa anajihisi vibaya. Umejaribu kupiga nyeto uone kama shawa zinatoka? Punyeto mimi sijui hata inapigwa vipi aise, yani sijui hata pa kuanzia. Hai, wewe ni mwanaume kweli? Ni mwanaume ila punyeto sijawahi kupiga hata mara moja kwenye maisha yangu. Punyeto inahusu zaidi akili yako kuliko kitendo. Ndio maana mtu akiwa addicted sana anaweza kupiga hata mara 10 kwa siku. Camillus Makola ambaye ni mzee wa hovyo alikuwa anamuelezea namna ambavyo punyeto inapigwa mpaka mtu anafika mshindo. Usiku Christopher Butila alijaribu hicho kitu bila mafanikio yote yale. Asubuhi alipoamka alikuta jogo wake na vidonda. Alifanya siri hapo mwanzo, lakini ghafla vidonda hivyo vikaanza kuoza na udogo wake huo huo.
Siku zilienda na mwisho uume na makende ya Christopher Buchita vilioza kwa pamoja, na mtu huyo alikufa kifo ambacho alikuwa anakiona kila siku ya maradhi yake. Kama nisema kwa aliogopa sana Kaisi na yeye pia litamkuta jambo hilo, ila haikuwa hivyo. Yeye aliendelea kutumikia adhabu ndani ya gereza hilo hata baada ya miaka 5 bado alikuwa hai ndani ya gereza hilo gumu sana na lenye ulinzi mkali kweli kweli. Baada ya miaka 21, University of Dalzol. Darasa lilikuwa na ukimya. Simulizi waliokuwa wanasimuliwa kwa muda wa wiki 3 ilikuwa imefika tamati kwa mujibu wa msimuliaji. Ilikuwa ni simulizi ya kweli yenye kuwatoa na kuwagusa wasikilizaji. Mwadhili Marisiana Thomas Mazinge alimaliza simulizi hiyo ambayo alisimulia kwa kiwango cha juu sana, akiwa ameyakumbuka matukio mengi sana. Wanafunzi walikuwa na maswali mengi ambayo waliyakusanya kutoka sehemu ya kwanza mpaka hapo walipokuwa wamefikia. Ni wakati wa maswali na majibu, natoa nafasi kwa maswali 10 tu. Hivyo kama kuna kitu ambacho unataka kujua kiundani, basi hebu naomba utumie nafasi hapa kuuliza. Maswali ni 10 tu. Hivyo mtu akiuliza, jitahidi kuuliza swali ambalo hata wenzake wanajiuliza vile vile. Tunaanza sasa. Mkumbuke maswali ni 10 tu. Baada ya maswali 10 sitajibu lote letu. Twende. Madam, naomba kuuliza jina halisi la Mbasi na Tiji. Umelitaja mara moja tu kwenye simulizi yote. Mimi najaribu kulikumbuka lakini nashindwa kabisa yani. Katika orodha ya watu 10 ni yeye pekee ambaye tunamfahamu kwa jina lake la kazi na sio jina lake halisi. Je, anaitwa nani? Mwanafunzi wa kwanza alikuwa ameuliza swali na wenzake walipiga makofi. Ni kweli Mbasi na Tiji jina lake halisi lilitajwa mara moja tu. Hivyo ni ngumu kwa watu wengi kulikumbuka. Madam Elisha na Thomas Mazinga alitabasamu kisha akawaambia kila mmoja kushika kalamu kuandika jina la mtu huyo. Mbasi na Tiji jina lake halisi anaitwa Twahil Shukrani Mdibwa, mwanamazingaombwe maarufu zaidi kuwahi kutokea kwenye historia ya nchi yetu. Alikufa kwa kupiga risasi jukani akiwa kwenye tamasha lake maarufu lililopewa jina la Taa Ikawake. Ilikuwa ni Alhamisi kama leo, ila ni miaka mingi iliyopita. Madamu alijibu swali kwa usahihi na hapo darasa zima likapiga makofi na kumpongeza. Madamu alitoa nafasi kwa swali la pili kuulizwa. Madam, nitangulize samani. Kwenye kutusimulia hapa Kuso umemuua mara mbili. Alikufa kwenye sehemu mbili tofauti wakati akitaka kuleta ubishi dhidi ya Rashimaya. Ulisema Rashimaya alikigawanya kichwa cha Kuso mara mbili. Lakini baadaye ambapo ulionekanika upo sahihi zaidi ni pale ambapo Kuso alipokuwa amewazimisha Delo na Gao, kisha yeye alikufa kwa kuvuta ile hewa yenye sumu kali. Sasa hapa naomba ufafanuzi, ulikosea au ndo kuna namna? Mwanafunzi wa pili akamuuliza swali ambalo liwashangaza wenzake. Wengi hawakuliona hilo, walikuwa wamenogewa tu na uzuri wa simulizi hiyo. Madam Elisha na Thomas Mazinga alitikisa kichwa chake huku akiwa anacheka. Mimi ni binadamu, nadhani mtakuwa mnanielewa. Ila kuhusu kifo chake ni hiki hapa cha kuvuta hewa ya sumu kali. Kwa sababu hata kuzikwa Kuso alizikwa na familia ya Mark Nicolet. Na familia yake mpaka leo ilipo kwenye makaburi ya Mazilo. Nitamuuliza Rashimaya ni kichwa cha nani ambacho alikuwa amekipasua kwenye kutokea Mazilo. Unaitwa nani wewe? Mimi naitwa Edward Senge. Haya, asante sana Mr. Senge kwa kuliona hili. Inashangaza sana kusimulia hadithi yote bila kuwa na kosa hata moja ndani yake. Umefanya jambo kubwa sana kwa ajili yetu sote. Darasa makofi kwa Mr. Senge tafadhali. Darasa zima likapiga makofi kumpongeza Edward Senge na kuliona kosa hilo. Walikuwa wameenda kwenye swali la tatu kutoka kwa mwanafunzi mwingine. Naomba kuuliza kama Rashima na Dennis Viduka walioana, maana hatujaona mwisho wao toka alipokuwa ameaga wanaenda mapumzikoni nchini Namibia. Kwanza kabisa Dennis Viduka sio Dennis Derek Viduka. Kama kuna mtu alikuwa makini basi alikuwa analijua hili. Derek ambaye alikuwa kibonge muuaji na baadaye kuja kuwa msaada mkubwa kwa Mark na Niconet kuwajua Wanti kiundani. Alimuoa Rashima kwa ndoa kanisani kabisa, ila watu hao wawili wanaendelea kuishi mji wa Windhoek huko nchini Namibia. Kama mnavyojua, Derek alishafanya mabaya akiwa yuko na Wanti, hivyo aliogopa sana kuishi nchini kwa muda mrefu kwa kuogopa wale aliowaumiza kuja kulipa kisasi. Wana watoto wawili wa kiume, mmoja wa kike. Watoto wa kiume wamepewa majina halisi ya Ugoko na Mageu. Kuna mtu ambaye anakumbuka majina halisi ya wawili hawa? Madam aliuliza swali ambalo darasa zima lilikuwa limenyosha mkono juu. Alimchagua mmoja kujibu.
Ugoko alikuwa anaitwa Jobu Kabilagalo na Mageu alikuwa anaitwa Simtwa Kitwantwa. Darasa likampigia makofi mwanafunzi mwenzao kisha alikaa chini baada ya jibu hilo zuri kupatia. Binti yao anaitwa Leonera. Madam akaongeza neno, darasa zima likapiga makofi na kushangilia. Alitoa nafasi kwa swali la nne kwa wanafunzi wake. Mwanafunzi akainuka na kuuliza, Mazugula Wedu, je, bado anatumikia kifungo gerezani au alishatoka? Kama ametoka yuko wapi? Na vipi kama anajipanga kurudi kulipa kisasi kwa mumewe? Alitoka gerezani kwa msamaha wa rais miaka 4 iliyopita. Toka alipokuwa ametoka haijulikani yuko wapi. Amekuwa kimya sana. Nadhani gereza lilikuwa limemfunza kitu. Lakini pia atakuwa kimya na kula pesa zake. Si wote tunajua mke wa rais waga analipwa 50% ya mshahara wa rais. Hivyo atakuwa anakula pesa zake. Kuhusu kulipa kisasi sidhani kabisa kama ataweza. Rais waga analindwa mpaka siku yake ya kufa. Hata kaburi lake waga linalindwa pia. Pia wale ni watu wawili ambao wamewahi kulala kitanda kimoja. Ni rahisi sana kusameheana kuliko wewe kumeza maji ukiwa uko na kiu. Au hujui chochote kile kuhusu watu waliowahi kuvuliana nguo. Waogope sana watu. Madamu alijibu swali hilo na kutoa nafasi kwa swali la tano. Mwanafunzi aliinuka na kuuliza, je, serikali haijawahi kufikiria kuwapa zawadi hata ya heshima watu watatu hawa? Mimi kwa upande wangu naona kama wanastahili kitu, au mnasemaje wenzangu? Upo sahihi, ila jambo la kwanza kabisa tunatakiwa kujua kuwa haya walioyafanya watu hawa watatu ni jambo la kishujaa sana kwenye jicho la kutazama kawaida. Ila sheria ikitia mkono wake hapa, Macmillan Connett, Leonela Alimuya na Gerard Himbo Texela wote walikuwa wanaenda kuozea jela. Kwa sababu wamekatisha haki za kuishi za watu na sheria haimruhusu raia kwa kawaida kufanya kitu kama hicho. Ndio maana ushujaa wao umebaki kuwa ni siri mpaka leo. Walifanya jambo kubwa na zuri, ila haliwezi kuwekwa hadharani kwa sababu sheria zinaweza kuchukua msumeno wake na kuwakata. Tuende kwenye swali la sita haraka haraka. Madam, naomba kujua, je, TXO alimuoa nani kati ya Melinda au Oxbados? Maana hatujaona jambo lote la mwanaume huyu wa shoka. Kwa ajili ya kutozalisha hadithi nyingine ndefu sana hapa, naomba nisijibu hili swali. Na pia ili kulinda hisia zenu naomba nisiwajibu hili swali. TXO yupo na maisha yanaendelea vizuri kwa upande wake. Mwenye swali jingine liwe zuri sasa, maana naona mmehamia kwenye familia zaidi nyinyi. Okay, je, kuna dalili yoyote ile ya Wanti kurudi kuja kulipa kisasi? Dalili haipo. Alipofungwa CJ Camillus Makola hawezi kutoka leo wala kesho. Gereza la Ngunga uaga hawatoroki wafungwa akiwa hai. Pia watu wanaogopa sana kujiunga na kundi hilo kwa sababu Macmillan Connett bado yuko hai. TXO bado yupo na Ox bado yupo hai pia. Hata kama umri umeenda kwa sasa hivi, ila bado wapo na wanaweza kufanya jambo. Maswali 10 sitaweza, maswali mawili ya mwisho tafadhali. La kwanza hapo. Naomba kuuliza kama Macmillan Connett arudi tena kuandika vitabu baada ya mambo yote kuisha. Macmillan Connett hajawahi kuandika tena, na hiyo ni kwa sababu mkewe alimwambia anataka muda zaidi na kuwa na yeye. Unajua wapenzi wa waandishi wengi waga wanakosa muda wa kuwa na wapenzi wao kwa sababu hawatu wanawaza kazi yao kwa masaa 24. Ni mateso sana kuwa na mahusiano na mwandishi wa hadithi ambaye anapenda kazi yake. Katikati ya tendo anaweza kukatisha mchezo na kwenda kuandika, alafu atarudi na kukuomba muendelee. Na kama Macmillan Connett angeendelea kuandika, basi mpaka muda huu wewe ungelikuwa umeshasoma vitabu vyake tayari. Swali la mwisho tafadhali. Yuko wapi Takalagawa? Je, ameoa na ana watoto? Na vipi kuhusu uwezo wake mkubwa wa kupigana? Anautunza sehemu au ndio ameamua kuzeeka kama mua? Naomba nicheke kidogo hapo, umenigusa mimi sasa. Takalagawa ni mume wangu. Madam Merisha na Thomas Mazingi alijibu swali hilo huku akiwa anakusanya vitu vyake. Darasa likalipuka kwa shangwe baada ya kujua Takalagawa ndiye baba yao. Baada ya mimi kutoka pale, nilipokuwa nimerudi huku Laiani, nilisimuliwa mengi sana yaliyokuwa yametokea kwenye kivumbi cha kuwamaliza Wanti. Nikiwa kama mtu ambaye nilianzisha hilo, nilipewa mlinzi ambaye ni Takalagawa ili watu waogope kunisogelea. Ukaribu wangu na Takalagawa ulikuwa umeanza taratibu na mwisho wa siku ulifika hapa tulipo leo. Ni baba wa watoto wangu wawili na hivi sasa niacheni niwahi kumpikia chai. Kesho tukijaliwa nitazungumza zaidi kuhusu nini kiliendelea kwa mashujaa hawa watatu. Class. Madam Merisha na Thomas Mazinge alikusanya kilicho chake na kutoka na darasa hilo, na wakati huo alikuwa mhadhiri wa chuo kikuu cha Darzol. Baada ya yale yalikuwa yametokea kwenye makala yake ya watu maarufu zaidi nchini humo, mwanamama huyo hakutaka tena kuendelea na kazi ya uandishi wa habari. Hivi sasa alikuwa anawapika vijana wakafanye kazi hiyo. Hii ni baada ya miaka 21 Maisha ndani ya Dazul yakaendelea kama kawaida. Na huu ndio mwisho msikilizaji wa simulizi yetu nzuri kweli kweli, Watatu wa Mwisho. Nikushukuru sana wewe msikilizaji ambaye umekuwa nami tangu mwanzo mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu akubariki sana na karibu tena wakati mwingine. Na narudi tena kuomba radhi kwa kuachelewesha kumaliza simulizi yetu tamu kweli kweli, lakini kama hivi tumemaliza, na ambayo itakuwa haijamaliziwa basi amini kwamba itafika mwisho bila shida yote ile. Hapa ni Simulizi Mix, mimi director ni George Daktari Seara, ndo mtunzi mwite George I Mwakalinga, ndo mtunzi wa simulizi yetu tamu kweli kweli, Watatu wa Mwisho. Mpaka wakati ujao basi niseme bye bye. Tukutane katika simulizi nyingine mpya kutoka hapa Simulizi Mix. Nakumbusha tu simulizi ya Abe Shemeji inaendelea hapo upande wa pili, unaweza kaendelea kuifuatilia kwa uzuri sana. Ni simulizi moja kali sana yenye mapenzi, usaliti na mambo mengi kweli kweli ya kutisha humo ndani, lakini mwisho wa siku imejaa burudani mwanzo mpaka mwisho. Tukutane kwenye simulizi nyingine kutoka hapa Simulizi Mix. Mpaka wakati huo, bye bye.